Huu mwanamchezo, natumai umzima wa afya kabisa, umeamka salama. Karibu tena kwenye kituo chetu bora cha mchezo na burudani cha Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani zilizotufikia na zinazotrendi kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tuko sambamba kuangazia wekundu wa Msimbazi ambao walionekana wakiwa na mgogoro baina ya mwekezaji na rais wa heshima Mohamed Dewji na upande wa wanachama ukiongozwa na Murtaza Mangungu. Sasa mwanamchezo, tunakupa tetesi mbalimbali, kwani baada ya kumaliza fukuto hilo na mgogoro huo, wanasimba ikiongozwa na Mohamed Dewji na Ali Murtaza Mangungu wamekaa kwa pamoja na kuambizana waelewane ili wafanye vitu kwa usahihi, kwani Simba ni nguvu moja, hivyo wameamua kuungana kwa moyo wote ili kuweza kuleta furaha kwa mashabiki wao. Sasa mwana Mohamed Dewji tajiri wa Simba amewaambia mashabiki na wanasoka wote kwamba atashirikiana na uongozi wake wa Murtaza Mangungu ili kuweza kufanya sajili mbalimbali na kufanya transformation ya klabu ili ifikie mahali sahihi, kwani Simba ni klabu kubwa kabisa barani Afrika ambayo inatambulika, kwani inashika nafasi ya 7 hadi sasa. Hivyo mwanamchezo Mohamed Dewji amesisitiza hilo na kuomba uongozi wa upande wa wanachama ukae ujadili hili na wawe na nguvu moja, washirikiane katika kuleta sajili mbalimbali. Tetesi zilizofikia Mohamed Dewji ukiongozwa na wakishirikiana na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu wamekamilisha saini ya mchezaji huyu kutoka Zesco United ya Zambia, na si mwingine Enoch Sakala anayekipiga katika klabu ya Zesco United. Enoch Sakala ni mwenye umri wa miaka 22, ni kinda kabisa kwenye soka. Hivyo Mohamed Dewji amekamilisha saini ya mchezaji huyu atakayekuja kuitumikia Simba Sport Club, kwani ni mzuri kabisa kwenye ushambuliaji. Hivyo wanaamini Simba watakuja kutatua eneo la ushambuliaji na kuweza kupata nafasi ya mabao mengi na kuweza kuongoza ligi katika msimu ujao wa 2024 2025. Hivyo mwanamchezo Mo Dewji na wakishirikiana na Murtaza Mangungu wamekamilisha saini hiyo ya Enoch Sakala anayekipiga katika Zesco United. Mwanamchezo, tena kuna tetesi nyingine ambayo Mohamed Dewji akishirikiana na Murtaza Mangungu wamekamilisha saini ya Walter Samba Bwalya ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Al Ahly na Nkana Devils ambayo pia ilikuwa ambaye yeye alikuwa anakionyesha kiwango kikubwa sana akiwa Nkana Devils na hadi kusainiwa klabu ya Al Ahly, na pia alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo Simba wameonyesha nia ya kupata saini ya Walter Bwalya, kwani anaonyesha kiwango kikubwa sana, analimudu soka la Afrika. Hivyo Walter Bwalya mwenye umri wa miaka 29 atakuja kutibu kabisa eneo la ushambuliaji klabuni hapo kwa Simba Sport Club. Hivyo mwanamchezo, ni nini maoni yako sasa kuhusu Simba kusajili Enoch Sakala na Walter Bwalya ili kuja kukizi eneo la ushambuliaji? Tuambie mwanamchezo, ni nini maoni yako, au unasikiliza michezo ukiwa katika mkoa gani? Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kukuletea taarifa kadha wa kadha za kimichezo na burudani zinazotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pia mwanamchezo, ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani tunazokuletea, Tafadhali subscribe, like, comment na uview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa na uwe mwanafamilia wa Viwanjani Sports HD.